Karibu sana kwenye digital ya East Africa TV. Naitwa Goodluck Epafra, niko tena na Godfrey Mchungu kuzungumza mengi yanayohusu kimataifa, yeye mwenyewe anaita geopolitics. Sasa leo tutazungumza vitu viwili, moja ni kuhusiana na Ibrahim Traore wa Burkina Faso, na pili tutazungumza kuhusiana na ziara ya marais wa Afrika nchini Marekani ambapo wameenda kukutana na bwana Donald Trump. Godfrey Mchungu, karibu sasa tuanze kuchambua. Kwa leo sisi tutaanza na bwana Traore. Traore ameonekana kuwa na ushawishi mkubwa sana Afrika kwa sasa. Traore ametokea wapi?
Yes, kwanza Traore ni kiongozi kijana mwenye umri wa miaka 36. Ni kiongozi ambaye aliingia katika njia ya mapinduzi ambayo kwa nakumbuka mapinduzi yale yalitokea mwaka 2022.
Ndio.
Mapinduzi ambayo yalitokea Burkina Faso, yalitokea Mali, yakatokea Niger, yakaenda mpaka Gabon. Kwa hiyo ni kile kipindi ambacho waliingia wakina Nguema kule Gabon ambao aliondolewa wakina Ali Bongo, aliingia Mohamed Tchiani kule Niger, akaondoka Mohamed Bazoum. Kwa hiyo Traore alikuwa katika wimbi la Afrika ambayo ilipitia kwenye mapinduzi ya kijeshi mwaka 2022. Na kwa sisi wachambuzi ni kwamba tunautazama katika ukanda wa Sahel ni kuanguka kwa demokrasia ya kimagharibi na kuinuka kwa demokrasia mpya ya kijeshi.
Na ndio maana wanamkubali sana watu Traore kwa sababu ya hiyo kuionyesha kwamba Afrika na sisi wenyewe tunaweza.
Yes, Traore anakubalika kwa vitu vingi. Cha kwanza ni kiongozi ambaye anafananishwa na Thomas Sankara. Unajua taifa la Burkina Faso huko nyuma miaka ya 60 ishaye kupata kiongozi mwanajeshi anaitwa Thomas Sankara. Of course miaka ile naye akapinduliwa na Blaise Compaore. Kwa hiyo ukiangalia namna Thomas Sankara alivyokuwa anajenga Burkina Faso na sasa hivi Traore anapojenga Burkina Faso, ni kiongozi ambaye amekuwa akifurahisha sana. Sasa kwa nini ana ushawishi? Kwa sababu ni kiongozi ambaye anakuja kupambana na mifumo ya kimagharibi. Kama unavyojua kwamba katika ukanda wa Sahel ni ukanda ambao kwa kiasi kikubwa tangu miaka 60 umekuwa ukidhibitiwa na mtawala Ufaransa. Ufaransa aliweka makucha yake mengi sana ya kiuchumi, ya kisiasa. Kwa mfano katika ukanda wa Sahel, benki za hizi nchi Mali, Burkina Faso, Niger, benki zao, fedha zao nyingi zipo katika benki kubwa za Ufaransa. Lakini baada ya uhuru Ufaransa alianzisha kitu ambacho kinachoitwa CFA franc. Kuna CFA franc ya West na East. Kwa hiyo hizi ni fedha ambayo currency yake inathaminishwa na fedha ya Ufaransa. Kwa hiyo Traore ameingia kuja kupingana na mifumo ya unyonyaji, mifumo ya ukandamizaji ya Ufaransa. Kwa sasa na ukanda wa Sahel umekuwa ukipitia changamoto kubwa mbili. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya kiuchumi, kwa kwamba wananchi wanaona kwamba hawaridhiki na serikali za kidemokrasia na hawaoni kabisa kwamba uchumi wa dhahabu na mafuta ambao wanao hauwanufaishi katika maisha yao. Kwa hiyo Traore anakuja kuhakikisha kwamba yale mafuta, dhahabu zinakuwa zinawamilikisha na kuwafaidisha wale wananchi. Lakini changamoto ya pili nasema changamoto ya kiusalama. Kama unavyojua kwamba ukanda ule umekuwa na changamoto kubwa sana ya kiusalama, makundi haya ya itikadi kali, kwa mfano wanaita Janjaweed. Kwa hiyo Traore amekuwa akipambana sana na ukombozi wa kiuchumi na ukombozi huo wa kiusalama. Kwa hiyo amekuwa kwa kweli akivutia sana kuvaa kwake, ukimtazama anatembea mara kaika bastola hapa kiunoni, anakupa tano. Kwa hiyo amekuwa na ushawishi kwa sababu anawakilisha taswira ya wanamajumui na anawakilisha taswira ya mapambano ya ukombozi katika nchi za Kiafrika.
Ikitokea siku Afrika imekuwa nchi moja, unahisi Traore anafaa kuwa rais wa Afrika?
Yes, katika viongozi wa nchi za Kiafrika naweza nikasema kwamba Traore ni kiongozi ambaye ana ushawishi mkubwa zaidi tazama, kwa sababu tazama itakuonyesha ziara ambayo mwaka jana aliifanya kwenda kule nchini Urusi. Alikutana na Rais Vladimir Putin. Alimwambia kwamba Putin, hatutaki utupe msaada wa chakula, tuletee teknolojia nchini kwetu tuweze kulima, tuweze kuwa na utoshelevu wa chakula.
Chakula.
Lakini akamwambia kwamba njoo uwekeze teknolojia ya nyuklia tuweze kuwa na umeme wa uhakika katika nchi yetu. Kwa hiyo mitazamo yake anapokaa kwenye meza ya mazungumzo, anapokaa tunasema hizi kwenye global stage, yani international stage za kimataifa, amekuwa ni kama ni sauti na ameweza kutafsiri siasa kuweza kuleta maendeleo. Unajua Afrika changamoto kubwa Viongozi wengi wameshindwa kutafsiri siasa kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo Traore kimtazama amekuwa akihakikisha kwamba uongozi wake unaenda kugusa maisha ya watu. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ni kiongozi ambaye kwa kweli ana ushawishi mkubwa sana kuliko wengine.
Tuitegemee wapi Burkina Faso chini ya utawala wa Traore miaka 5, 10, 20 mbeleni, kwa sababu yametokea hapa katikati majaribio mengi kuhusiana na kutoa uhai wake.
Yes, kwa kwanza ni kwamba ana kazi kubwa sana ya kufanya. Unajua kupambana mifumo ya kimataifa na mifumo ya kimagharibi, viongozi wengi ukitazama walipitia changamoto kubwa sana ambao waliamua kupambana mifumo ya kimagharibi. Kwa kama Rais Ibrahim Traore ameamua kupambana na mifumo ya ukandamizaji wa magharibi, cha kwanza atakiwa aweze kuungwa mkono na wana Burkina Faso wenyewe, lakini cha pili anatakiwa kuungwa mkono na nchi za Kiafrika. Kwa sasa naiona Burkina Faso ikiwa ikirudi sasa katika ile zama za kina Thomas Sankara. Lakini kama unavyojua hizi nchi kubwa za kimagharibi zimekuwa zikitumia mbinu nyingi sana kuhakikisha kwamba utawala wao na ushawishi wao hauondoki katika zile nchi ambazo wanahisi kabisa kwamba zina faida kwao. Na ndio maana Rais Traore amekuwa akitafuta ushawishi wa kikundi kwa mfano cha Wagner. Wagner ni kikundi cha kimkakati cha Urusi ambao kina wajibu cha kuweza kuwalinda hizi nchi za ukanda wa Sahel kuanzia Mali, Burkina Faso, Niger na Gabon. Kwa hiyo Traore amekuwa na mtazamo mpana wa kimana majumui, lakini ana kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba rasilimali za Kiafrika, ushawishi wa wazungu, ushawishi wa Ufaransa unaweza kudhibitiwa katika ukanda wa Sahel na nchi ya Burkina Faso.
Sawa, kwa kumalizia kwenye hili la Traore, kitu gani unahisi watu hawajawahi kufahamu kabisa kuhusiana na Traore?
Yes, kwanza Traore ni kiongozi kijana, ana symbolize kizazi kipya cha viongozi. Na hapa katika kijana anakuja kujibu swali la hotuba ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo alitoa kule Ghana. Alisema hivi, kizazi cha kwanza cha viongozi tulikuwa na wajibu wa kuweza kupigania uhuru wa nchi za Kiafrika. Kizazi cha pili na kizazi cha tatu mna jukumu la msingi la kuweza kupambana na mageuzi makubwa ya kiuchumi. Kwa hiyo anachokifanya Traore ni maana halisi ya hotuba ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba nchi za Kiafrika kizazi cha tatu na cha nne, sisi vijana kuweza kupambana na masuala mazima ya kiuchumi. Na kama unavyojua, unapoanzisha vita vya kiuchumi ni vita kama vita ambazo zinatokea Gaza au kule Ukraine.
Sawa, asante. Tumemalizana na hii session ya kwanza ambayo nilikuahidi kwamba tutamzungumzia Traore, na session ya pili tunataka tuzungumze kuhusiana na Bwana Benjamin Netanyahu kukutana na Donald Trump, rais wa Marekani, lakini vile vile marais wa Afrika kukutana na Bwana Donald Trump. Benjamin Netanyahu kwenye session iliyopita tulimzungumza kwa upana wake yeye kama waziri mkuu wa taifa la Israeli na kila kitu, vurugu zote ambazo anazifanya ndani ya Middle East. Leo hii Bwana Trump amekutana na marais wa Afrika, amekutana na Bwana Benjamin Netanyahu, lakini wakati wa mazungumzo Trump amempa muda mrefu zaidi Netanyahu kuliko hao marais wa Afrika.
Netanyahu.
Ili watu wengi hawajalizungumzia, lakini ni kitu ambacho kimeleta picha ya tofauti kidogo.
Yes. Na hiyo hoja ambayo unaizungumza inatoa taswira kubwa sana kwenye nyanja nzima za kidiplomasia.
Ndio.
Kwa nini viongozi wa Kiafrika wapewe nafasi chache kuliko Netanyahu? Na ukitazama kwa mfano, kulikuwa kuna kikao zaidi ya dakika 50 mpaka 60 kati ya Netanyahu na utawala wa Trump. Na kama tulivyosema kwamba ukisikiliza ile hotuba na ile presi kati ya Netanyahu na Trump inakuonyesha kabisa kwamba Marekani umekuwa na maslahi makubwa katika taifa la Israeli. Na ukitazama namna ambavyo wanavyompraise Netanyahu, wanavyomheshimu, wanavyompokea, unaona kabisa kwamba pale ni eneo lao la kimkakati. Lakini katika hoja ambazo zimezungumzwa, umezungumzwa namna gani sasa kundi la Hamas ambalo limekuwa likichukua kiasi kikubwa katika eneo la Gaza waweze kurudisha mateka, lakini wamezungumza namna gani sasa ile vita ya siku 12 kati ya Iran na taifa la Israeli. Kwa hiyo mpango wa sasa hivi ni kuweza kuwajaribu kuwaondoa wananchi wa Gaza ambao wapo takriban milioni 2.5 katika eneo la Gaza. Sasa wataenda wapi? Wataenda Misri, wataenda Jordan, wataenda wapi? Kwa hiyo imekuwa ni hoja ambayo ikizungumzwa sana kwenye nyanja za kimataifa. Lakini vile vile imezungumzwa hoja ya Netanyahu kumpendekeza Trump kumpa tuzo ya Nobeli. Na unajua hizi tuzo za Nobeli zinapendekezwa kwa viongozi wa nchi Marais na viongozi wakuu kuwapendekeza watu kwamba sasa hivi tutampa Trump, sasa hivi tutampa Netanyahu.
Nobel, yes.
Na kwa nini kwa mfano Netanyahu anampendekeza Trump? Kwa sababu Trump ni kiongozi ambaye amewasaidia sana Wayahudi, amewasaidia sana hawa Waisraeli. Cha kwanza kama nilivyosema mara nyingi kwamba ameweza kuitambua Yerusalem kuwa ni mji mkuu wa taifa la Israeli, ameweza kuisaidia sana kifedha na kuisaidia sana kiushawishi kidiplomasia dhidi ya nchi ya Israeli. Lakini katika historia tangu mwaka 1978 kuna kitu ambacho kinachoitwa Jimmy Carter, ambao ulikuwa ni mkataba kati ya Marekani, rais alikuwa Jimmy Carter, alikuwa kiongozi wa Israeli anaitwa Menachem Begin na wa kiongozi wa Misri anaitwa Anwar Sadat. Uliwekwa mkataba kwamba Marekani itakuwa inaiangalia Israeli kama ni eneo lake la kimkakati, na wakasema kwamba pale ambapo maslahi ya Marekani yatakapoingiliwa, basi Marekani itakuwa na wajibu wa kuweza kulinda maslahi yake ya kimkakati katika eneo la Middle East. Kwa hiyo kukutana kwa Netanyahu na Trump na viongozi wa Afrika kama kutokupewa tunasema sauti kubwa kuliko wengine, inakuonyesha kabisa kwamba maslahi ya Marekani Mashariki ya Kati ni makubwa zaidi kuliko wa viongozi wa Kiafrika.
So ngoja nataka hapa tuna
Ujenge sawa hoja yako katika hapo ya Afrika. Sasa Afrika watu wanaweza kupata nini mtu hivyo?
sasa
Na jinsi gani kuna iliyo kati.
nisogee mimi. Sasa sawa, umetuambia kuhusiana na Bwana Benjamin Netanyahu na kikao kizima ambacho kimeendeshwa, marais wa Afrika wanaweza wakapata nini sasa kutokana na wao kukutana na Bwana Trump?
Yes, unajua taifa la Marekani ni taifa kubwa sana. Taifa ambalo limekuwa likiongoza katika uchumi, katika ushawishi, hata katika usalama. Kwa nafikiri kwamba ni wajibu sasa hivi wa nchi za Kiafrika tunapoenda kwenye meza kubwa za mazungumzo, tusiende kama vinchi vyetu vidogo vidogo. Unajua nchi vidogo vidogo hivi kuweza kunegotiate kwa taifa la Marekani au China inakuwa ni ngumu kama mkienda kama bara zima. Unajua mkienda kama bara kwenda kupeleka ajenda zenu, kwenda kuhakikisha kwamba ajenda zenu za kiuchumi zinafikiwa. Na Trump ukimtazama amekuwa na mtazamo wa tofauti sana kuhusu Afrika. Cha kwanza ameweza kuhakikisha kwamba wakimbizi wanarudishwa katika nchi zao. Cha pili amekuwa amekata msaada wa kifedha katika shirika la USAID, lakini vile vile amekuwa diplomasia yake na Afrika kama imekuwa na changamoto. Kwa hiyo sera za Trump dhidi ya Afrika imekuwa ni sera ambayo tunasema ni sera za kujilinda. Tunasema ile isolation policy, yani anajitenga dhidi ya Kiafrika.
Yeah.
Kwa hiyo ni kweli sisi tunatamani hizo tija za kiuchumi kwa Marekani. Kwa mfano kutazama ile ambayo inaitwa Africa Continental Free Trade Area, soko huru la kibiashara kati ya Marekani na Afrika tunahitaji. Lakini namna gani tunapoenda kwenye meza mazungumzo, tusiende kama vinchi vyetu vidogo vidogo, tuende kama bara zima, ili tunapokaa kwenye meza mazungumzo tuweze kusukuma ajenda zetu na kulinda maslahi yetu makubwa ya kiuchumi.